What is my purpose kuja hapa? What's your purpose kuja hapa na huwezi kubadilika? What's your purpose kuja hapa na huwezi kubarikiwa? What's your purpose kuja hapa na huwezi kujifunza kutoka kwa utoto uwe mtu mzima? What's your purpose kuja hapa ukutana na Wakristo wengine, wewe hujui chochote kuhusu neno la Bwana? Na mmenisomesha mkaenda mpaka nchi za ng'ambo. Nimetembea more than 100 countries. Nimesomea Israel, nimesomea Britain, University of Birmingham, nimesomea Singapore, nimeenda kusomea America. Nimeishi nchi zote ambazo nimesomea mambo ya kanisa. Niko na more than one doctorate, karibu 4 5 doctorates, na mimi ni professor. So mimi si professor bandia, wale ambao mnafikiria. I'm not a bandia, mimi si bandia. Muulize maprofesa wengine, madoctors. I teach doctors. Na wananisikiza. Bwana asifiwe. Hallelujah. So I'm prepared to serve God of Israel. But nataka nyie ambao mko hapa mtege masikio, msikize vile ninafundisha, nanyi pia mwasikize, mwafundishe wengine. Itawasaidia kwa familia zenu, itawasaidia kwa miaka inayokuja. Kwa sababu wale ambao nilifundisha hapa nikiwa kwa Sunday school, nilikuwa bado ninafanya degree za kwanza, but in Sunday school na walimu wa Sunday school nilifundisha hapa bado wanaendelea, ingawa wengine walirudi nyuma, lakini unaona kuna kitu kinawafunga, kuna kitu kimewashika kwa Israeli. Wameasi lakini hawajatoa namba. Huoni hiyo ni plus? Bwana asifiwe. Wameasi na wamekataa kutoa namba. Hata kama kanzu zao ni nyeusi, bado ni Waisraeli. Bwana asifiwe. Hallelujah. It means kuna kitu walijifunza. Wakitaka kwenda wanasoma hapana. Kuna kitu kinawashika. Unajua bibi hawezi kuacha kama kuna jambo moja nakumbuka ulilomfanyia wakati fulani. Anaweza kusema naenda kwetu. Ukimwambia sasa nimechoka, enda, nakwambia rudisha watoto wote ndani ya tumbo yangu ndio niende. Naende alisema nataka fanya nini? Kwenda. Kwa sababu kuna kitu anakumbuka, huyu mzee wangu ana jambo fulani ambalo hata nikienda sitapata kama yeye. Na nani alikwambia ukiacha bwana yako utapata kama yeye? Hakuna. Utapata mwingine mfano ya yeye, lakini si yeye. Bwana asifiwe. So wacha niende kwa neno la Mungu tuone. Nataka kuchukua wamama watano, but I will just deal na one na nione vile inaweza mnadharau wamama sana, mnasema hawafai, lakini nataka kuambia kwamba kuna wamama wengi Mungu alizungumza nao directly kabla hajazungumza na wazee wao. Kuna wengine ambao Mungu alizungumza na wazee wao ili watoe ujumbe kwa watu ambao, kwa mama. Lakini mara nyingi ukiwa mama mzuri, Mungu atazungumza nawe moja kwa moja na atakushauri jambo la kutenda. Sasa niende katika mafunzo ya Biblia. Leo nataka tujifunze kuhusu Maria aliyemzaa Yesu Kristo. Kabla hajamzaa Yesu Kristo, baada ya kumzaa Yesu Kristo. Tabia ya Maria ilikuwa, Maria alikuwa msichana wa aina gani? Maria alikuwa msichana ambaye ni bikira. Maria alikuwa amepozwa na kijana anaitwa Yosefu. Maria naye alikuwa, waanze kuchokora alafu iharibike. Utasema yale imekupeleka hapa. Sababu naona tu message bado inaenda vizuri. Na wewe nasikia unachokora chokora hapo maneno. Bwana asifiwe. Maria alipopata ujumbe wa Gabriel hakuwa amezeeka. Na vijana wengi ambao mko hapa, mkitaka kukua watu wa imani, hata kama unaanguka, Mungu atakukumbuka. Na ndipo neno la Mungu linasema waja wake, watu ambao Mungu anawapenda, wale Mungu amechagua, ijapokuwa wataanguka, atawasimamisha mara saba. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa hapa na unaogopa kuanguka, au ukishaogopa, ukishaanguka unafikiria ati wewe ndio wa kwanza kuanguka, my friend, enda ndani ya Biblia. Kuna watu wengi waliofanya